Moyo wa saburi, e Bwana wangu, niondolee mashindano, e Bwana wangu. Niumbie moyo safi, e Bwana wangu, nikutumikie siku zote. Nijalie, Wenye nguvu yepo, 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 yepo.
The Lord. Somebody worship the Lord.
There's none like you, Ebenezer. You're worthy to be praised, you're worthy to be worshipped.
Somebody worship the Lord. Somebody worship the Lord. He's worthy, he's worthy of all the praise.
Hakuna wewe Ebeneza, unaweza Bwana, unaweza.
He's worthy to be adored. He's worthy to be magnified.
Hakuna kama wewe Ebeneza, mfalme wetu kiongozi mwema, msaada wetu Ebeneza, hakuna kama wewe Bwana.
Hey, yes, we give you glory. We magnify you, Lord. We adore you, Jesus.
Tunakuita Bwana, maana unaweza Bwana, unaweza mambo yote Ebeneza, unaweza kuabudiwa Bwana.
We adore you, Jehovah. You are mighty, you are mighty, you are mighty.
Hakuna kama wewe, tunapeleka shukrani.
Worthy is your name. Worthy
Ebeneza, you are worthy, Ebenezer, you are worthy. Jesus, you
Your throne of grace. You are worthy of all the praise. You are worthy of all our worship. In Jesus' holy name. Somebody say amen. Amen. Somebody clap to the Lord and say amen. You may be seated. You can introduce yourselves because of this opportunity I've given you. Unaweza jitambulisha tu before mkae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, mimi najulikana kama Ian Kibet. Simbarikiwe.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina mimi najulikana kama Bryson Masiza, na leo tumetembea na Dadi. Leo tunambarikiwe.
Wapigie makofi. Yeah, piga tu wao makofi. Ya Kibe ni keyboardist wetu kanisani na Bryson ni mwimbaji kanisani. Nimeona nitembee nao ili pia wapate kubarikiwa pamoja. Hallelujah. Lift up your hands unto the Lord. Niko allowed kutumia lugha yote? Eh? Thank you, sir. I don't know how long do I take. Thank you. I'm so humbled. Bwana Yesu asifiwe. First of all, I want to say thank you, man of God. Pastor Brian, I salute you for the opportunity ya kuja kuhudumu katika madhabahu haya. Brian, tumekuwa tukijuana kwa simu na nashukuru Mungu kwa sababu tulionana tu juzi mara ya kwanza. Was it last week, eh? Bwana asifiwe. Amekuja kuhubiri kanisani mwangu kama simjui ni nani. Hallelujah. I trusted him with my church na kila kitu nikaweka mikononi mwake na simjui, sijawahi muona. That is taking a risk. But I came to discover he is a brother in Christ. Hallelujah. Pigia mtu wa Mungu makofi. Unajua kuna watu wengine ukiwaachia kanisa na haupo unakuta wamesema washirika mnifuate sasa pastor wenu hayuko. But this man is a man of God. So tumeonana naye last week for the first time and I'm so humbled. Na akani request nije tuwe pamoja nanyi hii wiki. I've been running up and down kwa sababu ya mambo mengi. Tulikuwa na mkesha, tulikuwa na revival mahali pale na tunashukuru Mungu. We had a very very powerful kesha on Friday. Very very powerful pale town Machinjoni. Wale wanasikizanga Radio 47 wako wapi? Ya, ilikuwa inatangazwa Radio 47 na Mama Eva Mwalili tulikuwa naye mahali pale na Mungu akatubariki. So ilikuwa very busy week for us and we thank God for the grace. Amen. I want to salute God because of the men of God in the house. I'm so humbled. Kusimama mbele zenu watumishi wa Mungu, ninahisi kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndiye mdogo sana mahali hapa, lakini ninashukuru Bwana. Amina. Ninahudumu na kanisa linaitwa Rivers of Hope International Ministries. Kwa ufupi huwa tunaita Rohim. Rohim. It's a church we planted last year by the grace of God. Mwaka jana ni kama sasa tuko na mwaka mmoja na miezi karibu kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. We are trusting God kwa miaka ambayo tunaenda. Kwa hivyo Bwana ametutenda mema. Tulikuwa pale town kwa hall karibu Central Primary School, but Mungu alitusaidia tukapata land. Tuko pale Machinjoni sasa, mahali ambapo tumejenga kanisa kubwa mahali pale. Praise the name of the Lord. Tumejenga kanisa kwa nguvu za Mungu, man of God, kwa uwezo wa Mungu. Just in 2 months and a half tumejenga a very big church. He came and witnessed. Hallelujah. Na hiyo imekuwa tu ni Mungu alijenga. Mungu alijenga. Maana tuliandaa harambee mara mbili, tukaalika waheshimiwa wa Kitale hii, lakini nikakuja kujua kazi ya Mungu haihitaji msaada ya waheshimiwa. Praise the name of the Lord. Kwa harambee mbili hawakuwahi kuja, hawakuwahi show up. But let me tell you, tumejenga kanisa na tumemaliza. God has provided. Praise the name of the Lord. God has provided. Watu walianza tu kunitumia pesa bila kujua. Wengine wanatuma, unashindwa huyu ametoka wapi? Mtu anakutumia 50,000 na humjui na amekutumia pesa.
Mtu akatuma pesa 400,000, ametuma 100,000. Imagine kanisa ikajengwa tu hivyo. Pigia Yesu makofi. And I want to speak to you in the name of Jesus. When you connect yourself with God, God will always supply your needs according to his riches in glory through Christ Jesus. Hallelujah. So tumeona mkono wa Mungu na nashukuru. Sitaenda kwa story mingi maana sijakuja story. I want us to go to the word of God in the book of Matthew chapter number 5, and I'll like all of us to be upstanding as we read the word of God. I want us to be upstanding as we read the word of God. Matthew chapter number 5. And allow me to read from verses 14 to 16. Matthew chapter number 5. And I'll read from verses 14 to 16. The Bible says, "You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, that it giveth light unto all that are in the house." Number 16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Father, we pray as I